Katika ufunguzi wa tawi jipya la benki ya Equity katika maeneo ya Posta Kijangwani visiwani Zanzibar, ambapo naibu waziri wa fedha na mipango akimwakilisha waziri wa fedha Zanzibar Hamadi Omar anasema ni vyema kwa taasisi hizo kuendeleza utoaji wa huduma zilizo bora, akiamini ni njia mojawapo ya kuimarisha ajira na kukuza uchumi wa nchi.
Tunakuza uchumi, lakini ajira, shida ya ajira. Sasa hivi maandalizi ama mikakati iliyopo ya rais wetu ama ya marais wetu kwamba kwa kiwango kikubwa sana tunakuza ajira ama tunaongeza kiwango cha ajira. Automatically tukiongeza kiwango cha ajira tunaongeza kipato. Moja ya macroeconomic issue ambayo inatakiwa iwe iimarike ni swala la kupunguza ile ugumu au ile ukali wa maisha, kwa maana kwamba wananchi wanapata kupunguza kile kiwango cha hali ngumu ya maisha yao.
Uongozi wa Equity Benki unaamini ufunguzi wa tawi hilo litakalofanya kazi hadi siku za mapumziko itatoa fursa pana kwa wafanya biashara wadogo, wakati na wakubwa, wakitambua kutachochea ukuaji wa uchumi kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa Equity Bank Isabella Maganga anavyofafanua.
Kwa tunapokuwa tunafungua tawi letu leo, sisi tunasema kwamba sio tawi tu, ni katika ile azma yetu ya kuhakikisha kwamba tunawasikia wananchi kiuchumi na kijamii. Na tawi hili la hapa Kijangwani leo, sisi tunasema ni kituo ambacho kinakuja kuongeza chachu ya maendeleo hapa Zanzibar.
Anas Ramadhani ndiye meneja wa tawi hilo lililofunguliwa hapo. Anasema uwepo wao hapo ni hatua ya kuimarisha huduma za kifedha visiwani Zanzibar.
Na naomba nikushukuruni sana kwa kusema asante sana na karibuni katika tawi letu la Equity la Sapi ambalo lipo kwa ajili ya kuwasaidia wateja ambao wana biashara na kusaidia kuwakuza na kukua na sisi katika biashara zao.
Uzinduzi wa tawi hilo umekamilisha matawi mawili ya Equity Benki katika visiwa vya Zanzibar hadi sasa.
ZanTV TZ Online.